Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tutaweza kuangalia matamshi. Leo tutajifunza namna ya kutamka maneno ambayo yanatokana na sauti g. Sauti g. Kwa hivyo tutaweza kupata maneno ambayo yametokana na sauti hii. Tutaweza kujifunza vile vile silabi ambazo zinatokana na sauti g. Kwa hivyo ningependa tuanze na vokali za Kiswahili. Je, unakumbuka vokali za Kiswahili? Pale kwenye gredi ya kwanza kwenye shule ya chekechea uliweza kujifunza vokali za Kiswahili ambazo ni tano. Kumbuka, ili tupate silabi lazima tuweze kuunganisha sauti na vokali. Kwa hivyo tutaanza kwa vokali ambazo ni a, e, i, o, u. A, E, I, O, U. Na baada ya hapo tutapata silabi. Kumbuka silabi huwa tumeunganisha sauti na vokali. Kwa hivyo tukianza kuunganisha pale tutapata silabi ya kwanza ambayo ni ga, ga, kisha ge, ge, gi, go na mwishowe tuna gu, gu, ga, ge, gi, go, gu. Kwa hivyo silabi imeweza kutokana na sauti na vokali kama unavyotizama pale, na tutaweza kupata mifano ya majina ambayo yanatokana na sauti g. Je, ni majina yapi ambayo wewe unayafahamu ambayo yana sauti g? Jina la kwanza pale tuna gari. Gari. Pili, tunapata jina goti. Goti. Tatu, tuna jina kama vile gitaa. Gitaa. Nne, tuna mfano wa jina begi. Begi. Kabla ya kupata majina zaidi, ningependa tuweze kupata silabi za majina haya. Je, jina gari limeweza kutokana na silabi mbili za Kiswahili ambazo kwanza tuna ga kisha ri. Kwa hivyo ga na ri tunapata gari. Kwa hivyo goti tutakuwa na silabi mbili ambazo ni go na ti. Gitaa tuna silabi tatu za Kiswahili ambazo ni gi, ta na a. Kwa hivyo gitaa. Kisha neno begi, begi tunapata silabi be na gi. Tupate mifano zaidi ya maneno ambayo yanatokana na g. Jina lingine ni gogo. Kwa hivyo jina gogo lina silabi mbili ambazo ni go na go. Kwa hivyo tunapata gogo. La sita, mfano wa sita, tuna gurudumu. Gurudumu. Neno au jina gurudumu lina silabi tatu, silabi nne samahani, ambayo ya kwanza tuna gu, ru, du na m. Kwa hivyo ni 1, 2, 3, 4. Lina silabi nne. Tunaweza kuangalia vitu hivi ama majina haya maana yake ama ni vitu vipi. Kisha lingine pale tuna gazeti. Gazeti. Kwa hivyo silabi zake ni ga, ze na ti. Kisha tuna gesi. Gesi.
Pale neno gesi ama jina gesi tuna silabi mbili ambazo ni ge na si. Kisha tuna neno gawa. Gawa. Neno gawa lina silabi mbili ambazo ni ga na wa. Kisha la mwisho tuna gunia. Gunia ambalo silabi ya kwanza na silabi tatu, ya kwanza ni g, kisha tuna ni na a mwishowe. Natumai tunafahamu gari. Gari ni chombo ambacho kinatumika kwenye usafiri. Kisha kuna goti. Kumbuka goti ni sehemu ya mwili ambayo inapatikana pale kwenye mguu. Tatu, tuna gitaa. Gitaa ni chombo ambacho kinatumika kwenye mziki. Kwa hivyo tutasema gitaa ni ala ya mziki, kwani inatumika pale wakati ambapo watu wanacheza mziki na kadhalika. Kisha tuna neno begi. Begi ni mkoba ama ni mfuko ambao unatumika kwa mfano kubeba vitabu ama kubeba vitu vyako ambavyo umevihitaji. Vile vile tuna neno gogo. Gogo ni kipande cha mti ambacho kimekatwa. Kisha kuna gurudumu. Gurudumu ni sehemu ya gari ambayo inasaidia gari kusonga. Kwenye lugha ya Kimombo tunasema a tire ama wheel. Kisha saba, tuna gazeti. Gazeti ni chombo ambacho kinasomwa pale, kinasomwa ili kupata ujumbe ambao umeandikwa siku hiyo ama ujumbe ambao mtu anahitaji. Kisha tuna gesi. Gesi ni jiko ambalo linatumika pale nyumbani wakati wa kupika. Tuna neno gawa. Gawa ni wakati ambapo unasaidia, na kwani kugawa ni wakati ambapo unampa mtu kitu ama unagawia. Kwa mfano unawapa watoto wawili watatu, kwa hivyo utafanya nini? Utawagawa kulingana na sehemu ambayo uko nayo. Kisha tuna neno gunia. Gunia ni mfuko. Ni mfuko ambao unatumika kwa mfano kuweka nafaka kama vile mchele, maharagwe na vitu vingine ambavyo wewe unavihitaji wakati huo. Kwa hivyo kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti G. Na ni vile vile ningependa kuwapa zoezi ambalo utaweza kulifanya leo ili uweze kumakinika wakati ambapo unatamka maneno au majina ambayo yanatokana na sauti G. Kwa hivyo zoezi letu la leo, utaandika herufi hii mara nne. Kumbuka herufi G utaiandika mara nne ili tuweze kujua je, wewe umeweza ama umejua kuandika herufi G. Kisha utakamilisha silabi ga, kisha utakamilisha ambazo zinafuata. Tatu, unda jina. Utaunda jina kutokana na silabi hizi. Ya kwanza tuna ga na wa. Pili tuna gu, ni, a. Na tatu tuna gi na za. Kwa hivyo utaunda majina ambayo yanatokana na silabi hizo. Basi kufika pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti G. Asante sana kwa muda wako na asante kwa kunisikiliza. Uwe na wakati mwema.